Inakuaje pale watu wangu fresh eh? Mambo inakuaje? Niko kitaa cha Kinondoni hapa kwa ajili ya kumcheki mshikaji wangu mjuba fulani hivi wa Singeli, niweze kupiga naye story mbili tatu. Eh bana, endelea kuiwatch nini Sheko TV, kipindi ni Kiguna Njia. Twende ukamcheki mkali wa Singeli. Leo hii hapa niko ndani ya nyumba, niko na yeye hapa, uweze kumuona Baba Kash. Mzee wa kadogodogo, mzee wa mambo mengi utakuja kuyagundua hapa leo hapa ndani ya Sheko TV. Kaa hapo hapo tucheki wote, au vipi? Bwana washikaji, mambo vipi? Mko fresh kabisa?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Level.
Bwana vipi hapo?
Bwana safi mzee baba.
Kash mwenyewe.
Yap.
Mkubwa vipi hapo?
Fresh ni aje?
Uko poa kabisa?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ya.
Enjoy kitaa kinasemaje bwana?
Ah, kitaa fresh tu pande za Manyanya Kinondoni hapa.
Mvua mvua ni design
Tupo tumepoa tu kama hivi yani.
au vipi? Ina asili asili au design kama kawaida tu?
Design kama kawaida. Sema hii ndo inatuliza corona, hii ndo tupo nayo.
Bwana fresh bwana. Bwana Kash, mambo vipi?
Bwana safi mzee baba.
Uko fresh?
Niko poa sana, si unajua?
Long time baba. Michakato ni?
Mungu anasaidia.
Bwana Baba Kash, leo tumekujia hapa Sheko TV kwa ajili ya kucheki mawili matatu nini. Muziki unakwendaje?
Mziki unaenda poa. Mziki unaenda poa.
Changamoto vipi?
Changamoto zipo, hamna kazi ambayo haina changamoto. Changamoto kawaida, kwa hiyo tunapigana nazo. Yeah.
Singeli kama Singeli, unaichukuliaje muziki wa Singeli? Kwa nini umeamua kuimba Singeli?
Nimeamua kuimba singeli kwa sababu kwanza mimi napenda sana asili yangu. Napenda asili yangu, afu napenda miziki ambayo inafanana na Uafrika wangu. Kwa hiyo ndio maana nimeimba singeli. Naimba pia mchiriku, naimba mnanda na hiyo singeli yenyewe. Yaani naimba mziki wa nyumbani
Kwa hiyo Singeli unataka uniambie kwamba ni muziki wa nyumbani.
kabisa yani. Hakuna yani, huu ni mziki ambao unapatikana Tanzania peke yake. Peke yake, Afrika nzima, dunia nzima. Tanzania peke yake.
Singeli.
Peke yake Tanzania.
Hebu niambie kuhusu kazi zako Baba Kash. Na sasa kuna changamoto, kuna wasanii kibao wa Singeli au vipi? Na wewe pia najua kama ni mkongwe wa Singeli toka zamani. Hebu niambie kazi zako mbili tatu ambazo umetoa na watu wanakufuatilia kule mtaani. Kama kazi gani?
Bwana, kuna kazi inaitwa Kidoti, lakini pia kuna kazi inaitwa Kawaida featuring Msagasumu.
Au vipi?
Yep.
Kama watu wanaiangalia kule mtaani, hivyo inapatikana sehemu gani kwa mfano?
Ukienda YouTube, ukienda Google, ukiandika Baba Kash unakutana nazo.
Kazi gani ambayo umetoa hivi karibuni?
Bwana, ngoma mpya ambayo niko nayo sasa hivi inaitwa Kadogodogo. Lakini kabla Kadogodogo kuna Tetesi. Ila kwa sasa hivi nina Kadogodogo ambao iko mtaani kama ina wiki ya pili hivi na inafanya vizuri street. Sijaachia video bado, nimeachia audio, lakini soon naachia video. Soon naachia video hapo.
Bwana mkali wa Singeli, bwana vipi mahusiano wewe kwako? Umeoa ama bado fresh yani unapiga piga mambo yako yani? Kama msanii, tunajua wasanii bwana.
Bana, mimi niko na mtoto mmoja, niko na wife.
Hebu Singeli kama Singeli, hebu niambie kwa nini nahusishwa sana na masuala ya kisela, uhuni nini hivi? Umuziki kwa nini unakuwa hivyo? Au ndio asili yake?
Ilikuwa zamani kweli singeli ilitoka huko, lakini kwa sasa hivi kila kitu kimekuwa settled. Yaani iko kama mziki mwingine. Na watu tunafanya mambo yetu kama wafanya watu wengine. Hakuna tena mambo yale.
Singeli sio muziki ya kiuni.
Kabisa. Kabisa. Singeli sio mziki wa kiuni. Kama ingekuwa singeli mziki wa kiuni, singekuwa napata show za kiserikali. Kama ukifuatilia show za mbio za Mwenge mwaka huu, asilimia 99 au 98 zimesindikizwa na wanamuziki wa singeli. Sasa kama tungekuwa wauni, kwani tungesindikiza hafla za kiserikali kama hizo? Singewezekana. Lakini imekuwa kwa sababu mambo yashanyoka.
Kwa hiyo Singeli kwa sasa hivi bwana iko fresh, lakini zamani chimbuko lake ilikuwa kisela kisela, ni design kama uhuni mwingi, kuibiwa sana kule.
Zamani ilikuwa usela ulikuwa mwingi.
Kuna tofauti yote kati ya muziki wa Singeli na Bongo Flava ama ni kitu kimoja?
Tofauti ipo. Tofauti ipo moja kwamba Singeli ni mziki wa Kiafrika kabisa, lakini Bongo Flava ni mziki fulani ambao unaweza kukuta una vitu vya kitamaduni ambazo sio zetu, lakini Singeli, mchiriku, mnanda, kila kitu kilichopo ni tamaduni zetu sisi wenyewe kabisa.
Vya nje za Kiafrika Hebu tupe kidogo nyimbo zako angalau mbili tatu hivi tupate kusikia kitu.
Bibi yangu fundi wa kupika vitumbua, babu fundi wa kushona vitanda vya kamba.
Bibi fundi wa kupika vitumbua, babu yangu fundi wa kushona vitanda vya kamba.
Twende tena.
Kagere fundi wa kupiga mabao, Ajibu fundi wa kupiga pasi ndogo ndogo.
Yeah.
Hakuna fundi wa mapenzi.
Ndio mapenzi. Bwana fresh. Unawaambia nini mashabiki zako wa Singeli hapo wanapokutazama sasa hivi? Unawaambia kitu gani?
Bana, mimi nawaambia wanifuatilie sana. Wa subscribe channel yangu Baba Kashi, Instagram yangu Baba Kashi, Facebook Baba Kashi. Wanipokee yani kama ambavyo wananipokea kila siku. Hivyo yani.
Na kazi yako mpya ambayo iko mtaani sasa hivi?
Inaitwa Kadogodogo. Nenda YouTube, nenda Google, andika Kadogodogo Baba Kashi featuring Easy Man. Utapata muziki wapo yani.
Baba Kashi mkali wa Singeli, sani gani ukilala ukiamka? Unahisi kwamba huyu jamaa ananipa matumbo joto yani. Huyu jamaa lazima nimchungulie bwana, akafanya kitu gani leo? Ah bwana, huyu jamaa ni mkali, huyu jamaa naona ananitisha sana. Msanii gani?
Hakuna msanii anayenitisha.
Fresh bwana, nilikuwepo na Baba Kashi hapa, lakini Baba Kashi wakufunga funga bwana, maeneo haya ni maeneo yako ama ndio?
Bana, hii ndio maeneo yetu ya kujidai hapa, inaitwa Stylish 9. Umeona? Tutaenda kuwaonesha pale kibao Stylish 9, tuko Kinondoni Manyanya. Hapa wasanii wengi wanavaa hapa, wasanii wanavaa hapa Stylish 9.
Yeah, style.
Wasanii wanavaa hapa nini, wanapendeza hapa.
Dude nimekichukua style.
Mimi mwenyewe yani unaona hapa kila kitu ni stylish.
Au
Japo unajua kinini ukisingeli singeli fulani, lakini chini juu stylish.
master Singeli master. Fresh.
Hadi vidude vikachakacha kila kitu vinapatikana yani hapa.
Au vipi?
Kiingia hapo utakutana na Kida the Great, utakutana na DT Uncle, mambo yote yanaenda sawa.
Yeah. Yep. Fresh.
Yeah.
Muona vipi, na mkubali vipi Baba Kashi?
Mimi namkubali tu kwa mambo mengi ila siwezi nikazungumzia ila
Au vipi? Muona nani vile?
Mimi ni Shebidu.
Shebidu. Pamoja. Muona vipi?
Fresh sana.
Baba Kashi unamkubali kwa asilimia ngapi?
Baba Kashi namkubali kwa asilimia nyingi sana. Kuna ngoma zake kama 4 hivi nazielewa sana. Tukianza na Tetesi, Fundi, ya saizi kadogo kadogo hii ndio imeua kabisa.
Kaua.
Kaua kabisa.
Bwana poa. Bwana hapo ndio Baba Kashi mkali wa Singeli, tulikuwepo naye maeneo ya Manyanya hapa Kinondoni, Selfish Shop hapo. Au vipi?
Stylish 9.
Stylish 9 kama kawaida hapo. Kipindi kilikuwepo ni Kiguna Njia na Papa Ramsey. Endelea kuitazama Sheko TV. Bwana, gusa ile neno subscribe hapo uweze kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Sheko TV. Hadi wakati mwingine, mimi nasema tunafunga kwa style hii hapa.